Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni sana katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kinaruka hewani kila siku saa 11. Leo tutakuwa na somo letu zuri linalosema Roho wa Mungu hayumo ndani ya uongozi wa kanisa la Wasabato, ni sehemu ya kwanza. Pige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako kwa pamoja nasi tangu tulipoanza asubuhi mpaka masaa, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana. Tunaomba tunapoingia katika majifunzo haya katika kipindi hiki, tunaomba utawale kipindi hiki na uwe kiongozi wetu. Yale ambayo tutajifunza yakawe msaada katika maisha yetu na kusiwepo kitu cha kuchanganya. Kama kutakuwepo kitu cha kukanganya, tunaomba tupatie Roho Mtakatifu tuweze kuelewa. Pale ambapo hatuelewi, tuelewe, maana ulimwahidi kwetu. Bariki mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa somo hili, lakini pia endelea kutakasa, maana utakaso ni zoezi endelevu. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina. Roho wa Mungu hayumo ndani ya uongozi wa kanisa la Wasabato. Miongoni mwa kauli iliyoandikwa na mjumbe wa Mungu Mama Ellen White ambayo imewaacha midomo wazi viongozi wa kanisa la SDA na washiriki kwa ujumla ni ile iliyopo katika kitabu cha Notebook Reflect, kitabu cha kwanza kurasa wa 69 paragrafu ya 4 na Matukio ya Siku za Mwisho kurasa wa 49 paragrafu ya kwanza. Yaani kusema kanisa lipo katika hali ya Laodikia, Roho wa Mungu hayupo katikati yake. Nabii na mnukuu aliandika hivyo. Kwa nini nabii alifikia hatua ya kusema hivyo? Nabii anasema hivyo kwa sababu ya uvuguvugu walionao hasa viongozi katika ngazi za juu, na kibaya zaidi na cha kushangaza zaidi, wameambukiza viongozi wote na washiriki. Soma kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la 5, anasema wana mfano wa utauwa lakini waikana nguvu zake. Watu wa namna hiyo ujiepushe nao. Na hata hivyo viongozi na washiriki wa kanisa la SDA na makanisa mengine wana mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu zake. Wana mfano wa utakatifu lakini si watakatifu. Kwa nje wanaonekana ni watu wazuri, wako safi, wako vizuri kiroho, lakini kumbe ni wapotofu na walishapotea, wamebaki tu ni majengo mazuri na majengo makubwa, mimbari nzuri, misalaba kila sehemu, alafu wakijidai kwamba ni watakatifu, kumbe walishapotea. Wana mfano wa utakatifu kwa nje, ndani ni wabaya zaidi kuliko hata wasioamini. Mathayo 23 fungu la 27, na nilikuwa nasoma anasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Vivyo hivyo na ninyi kwa nje mwaonekana kuna watu kuwa wenye haki, na ndani mmejaa unafiki na maasi. Ndicho ambacho wanachokifanya viongozi wa kanisa la SDA. Kwa nje ni wazuri, ndani wamejaa mifupa na ndani ni mifupa ya wafu, ndani wamejaa unafiki na maasi. Hiyo ndio shida ambayo walionayo viongozi wa makanisa ya Kiprotestanti, hasa hasa kanisa la SDA. Moja ya jambo linalosikitisha katika mfumo mzima wa kanisa la SDA na washiriki wake ni kwamba hawaeleweki, sio baridi na wala sio moto, yani ni vuguvugu kabisa. Anayesema maneno haya ni Yesu mwenyewe. Ufunuo 3 fungu la 14 hadi 15. Ni vuguvugu, hawaeleweki, na aliyosema hayo sio mimi, ni Yesu mwenyewe ndiye alisema hayo. Kwa hiyo wewe ukimbishia Yesu, ukinibishia mimi nakuwa nimembishia Yesu mwenyewe, kwa sababu aliyesema haya sio mimi, ni Yesu mwenyewe ndiye alisema haya kupitia mjumbe wake Yohana. Naomba nisome hapo. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi wa aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Yani hali hii ya ubaridi, hali hii ya ubaridi ipo ndani ya kanisa na hawataki kuiacha. Kristo analiona kanisa kuwa ni uvuguvugu. Ufunuo 3 fungu la 15 hadi 16. Ngoja nikusomee tena hapo. Anasema hivi 3:15 hadi 3 fungu la 15 na 16, anasema nayajua matendo yako. Yesu anayajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala moto, wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Unaona matokeo yake, wengi wanakwenda kutapikwa na wengine wameshatapikwa. Japo wanashutumiwa na Yesu ni vuguvugu, ujumbe huo hauwaongoi, wanaendelea kujitumainia. Ufunuo 3 fungu la 17. Japo Yesu anawashutumu ya kwamba ni vuguvugu, lakini ujumbe huo cha kushangaza hauwaongoi, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Wanajisema ni matajiri, wanajiita ni matajiri. Nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe ujue ya kuwa wewe ni mnyonge, mwenye mashaka, masikini, kipofu na uchi. Hiyo ndiyo shida ya kanisa la Waadventista wa Sabato na makanisa mengine ya Kijumapili yaliyopotoka na kuanguka. Japo Yesu ana shahidi mwaminifu, japo Yesu kama shahidi mwaminifu anatoa ujumbe wa kusihi ya kwamba watubu. Yesu anatamani watubu ili wa kwamba waokolewe. Na sasa ujumbe huu wa kutubu umebaki ni kwa mtu mmoja mmoja kuchukua hatua. Yaani kwa mfumo mzima wa General Conference ilishaasi kabisa. Kwa hiyo hata kama watasemaje, General Conference kuchukua hatua ya kutubu, never. Ilishaasi na haiwezi kubadilika. Mbaki ni kwa mtu mmoja mmoja, unielewe. Imebaki kwa mtu mmoja mmoja, yani mtu mmoja mmoja. Maana bado kuna nafsi, kuna nafasi ya kuokoka. 3:18 nasemaje? Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Huo ndio upendo wa Yesu kwetu, kwamba anatamani tumrudie, anatamani tubadilike, anatamani tuokolewe. Lakini ajabu ni kwamba watu wengi leo hawatamani kuokolewa, wanatamani kubaki vile vile walivyo, na wengi watapotea kwa sababu wamekubali kupotea. Wamekubali kupotea. Mungu atusaidie na Mungu anisaidie, ni katika jina la Yesu, amina. Anaendelea kusema hivi, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, bali basi uwe na bidii ukatubu.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Hiyo ndio Biblia inavyokuwa ikizungumza. Mungu halazimishi mtu, lakini bado neema yake ya kutosha inafanya kazi kutafuta wale ambao wanatamani kujiunga na yeye. Maana bado kuna anasema bado kuna nafasi kuokoa roho ama hali zao, na kwa sasa fursa hii imebaki kwa mtu mmoja mmoja aliye ndani ya SDA. Soma 6T ukurasa wa 77, hii swala ninalokuambia hapo utanielewa. Imebaki ni kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu SDA walipo, yani mfumo wa SDA ulipojiunga na umoja wa makanisa, yani maandiko yanatuambia kwamba nafasi yao ilikatwa, mbingu ilipiga muhuri, hawa watu wamenikataa moja kwa moja. Unafikiri General Conference itabadilika? Hey. General Conference haiwezi kubadilika kwa sababu ilishaasi toka zamani. Ilishaasi toka zamani. Kwa hiyo kubadilika sio leo. Kubadilika sio leo na haiwezi kubadilika kabisa. Naomba nikakupeleke shuhuda ya sita. Shuhuda ya sita ili kwamba unielewe vizuri. Shuhuda ya sita ukurasa wa 77. Hapo labda utanielewa. Hii unajua watu wengi jamani leo hivi watu wamenywesha nini? Mbona wanapenda uongo? Mbona mnapenda uongo jamani? Nini yani ni nini kitu gani mmenyweshwa huko? Unajua mimi nilipopata nuru ya matengenezo kwa mara ya kwanza, mimi sikuwa mbishi. Mimi nilipopata nuru ya matengenezo sikuwaga mbishi. Niliposikia tu kwamba nikafunuliwa uozo wa SDA, nilichukua maamuzi mwenyewe. Roho ilisita kabisa kubaki kwenye hiyo kanisa. Ilisita kabisa. Kasema hili kanisa ni kanisa jipya, ni SDA mpya, SDA Katoliki imeingia humu. Kwa hiyo nikatoka. Unasubiri nini na wewe kutoka? Unasubiri nini kutoka? Bwana asema hivi kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nao umekufa. Ndiyo SDA wana jina zuri sana, SDA, Seventh Day Adventist Church, jina zuri lakini wamekufa kiroho. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, kwa maana usikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na kusikia, na jinsi ulivyopokea, yashike hayo ukatubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua ni saa ngapi, ni saa gani nitakayokuja juu yake. Usipokesha, Yesu atakuja kama mwivi. Ni muda umeachiwa wa kukesha, umeachiwa muda wa kukesha, umeachiwa muda wa kuomba, umeachiwa muda wa kutengeneza. Yesu atakapokuja hakuna muda wa kutengeneza tena. Muda wa kufanya matengenezo ni sasa, mpendwa. Muda wa kufanya matengenezo ni sasa hivi, mpendwa. Umeachiwa muda. Kwa hiyo ni jukumu lako kutengeneza ama kubaki hivyo hivyo ulivyo. Ni chaguo lako. Onyo kwa kanisa la mwisho pia lazima litangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga mkali wenye makali kuwili hauna budi kwenda kwa makanisa yote. Leo umeshaenda kwa makanisa yote. Nafikiri ujumbe unatangazwa tena huu. Wanahubiri kwa namna nyingine kabisa ili matendo yao yasitukane. Haina shida, haina shida. Watu waendelee kuishi kwenye upagani. Watakuja kukumbuka baadaye. Watakuja kukumbuka baadaye. Kuja kukumbuka baadaye. Ujumbe wa kanisa la Laodikia sio wa amani. Ndio maana wachungaji, wazee na viongozi wa SDA ama wa kanisa la Waadventista wa Sabato wameshindwa kuhubiri. 3T 252 paragrafu ya 3. 3T 252 paragrafu ya 3. Yaani imefikia hatua mpaka ujumbe huo wameshindwa kuhubiri.
Kwa sababu wanajua wakihubiri, yani makemeo yanarudi kwao. Kwa hiyo kuhubiri imekuwa ni kazi na inakuwa ni ngumu. 3T 252. 252, tuangalie maandiko yanasemaje hapo. Lazima tujue. Lazima tujue. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Kwa makini hapo. Bwana hapa anatuonyesha kuwa ujumbe unaopaswa kupelekwa kwa watu wake na wachungaji ama wahudumu ambao amewaita kuonya watu sio ujumbe wa amani, si ujumbe huu. Ujumbe wa Ufunuo 3:16 sio ujumbe wa amani na usalama, sio tu wa kinadharia bali ni wa vitendo kwa kila jambo. Watu wa Mungu wanawakilishwa katika ujumbe kwa Laodikia kama walio katika hali ya usalama wa kimwili, wako katika raha wakiamini kuwa wako katika hali ya juu ya mafanikio ya kiroho, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Laodikia kazi yake ni kujiona kwamba amefika. Yaani yeye anachokiona anaona kwamba yeye ndio amefika, yuko vizuri kiroho, hana shida yoyote, hahitaji kukemewa, hahitaji kuonywa. Yaani wamejiona wamefika, lakini nataka nikwambie wana upungufu mkubwa wa kiroho, ni mbilikimo wa kiroho, yaani wamepitiliza katika habari ya kutenda maovu. Nabii anaendelea kusema hivi, Yesu anapoliangalia kanisa anashangaa kuona Wakristo kwa jina tu. Wakristo kwa jina tu. Kusoma 250 paragraph ya anasema, nilionyeshwa kuwa wengi wanajidanganya wenyewe kwamba wao ni Wakristo wazuri ambao hawana hata mwale wa nuru kutoka kwa Yesu. Hawana uzoefu wa maisha kwa ajili yao wenyewe. Katika maisha ya ucha Mungu wanahitaji kazi kamili na yenye kina ya kujidhiri mbele za Mungu kabla ya kuhisi taji lao la dhati na la bidii za kudumu kupata neema za thamani za Roho. Anasema hivi, nilionyesha kuwa wengi wanajidanganya wenyewe kwamba wao ni Wakristo wazuri. Yaani wanapojiita ni Wakristo kumbe wanajidanganya wenyewe, na wengi leo wanajidanganya na wanaendelea kujidanganya na wanaendelea kudanganyika wenyewe ya kwamba ni Wakristo wazuri, kumbe wamepotoka kabisa. Mungu atusaidie sana. Kuna hitaji kubwa la kufanya matengenezo, maana Yesu anakuja kuchukua utakatifu wake waliokubali kuishinda dhambi. Yesu anakuja kuchukua utakatifu wake waliokubali kushinda dhambi. Je, wewe utakuwa wapi? Utakuwa upande gani mpendwa? Lazima tukubali kuchukua hatua. Lazima tukubali kufanya maamuzi, maana Yesu sio muda mrefu anakuja. Anaendelea kusema hivi, kanisa limepungukiwa na unyenyekevu, uvumilivu, imani, upendo, kujikana, kukesha na roho ya dhabihu. Unafikiri Ellen White kusema kwamba kanisa lipo katika hali ya Ulaodikia, roho wa Mungu hayupo katikati yake, unafikiri alikuwa amefanya kosa? Unafikiri Ellen White alifanya kosa kusema hivyo? Ellen White kufikia hatua ya kusema kanisa lipo katika hali ya Ulaodikia, roho wa Mungu hayupo katikati, unafikiri alikuwa amekunywa gongo? Ellen White kufikia hatua ya kusema kwamba the church is in the Laodicea state and the presence of God is not hakuwa amekunywa pombe, alikuwa na akili timamu. Kufikia hatua ya kusema kwamba hayumo Kristo ndani ya kanisa la Laodikia ni kwamba lilikuwa limeshakaa, limeshajikinai, limepoteza ushirikiano wake na Mungu. Kwa hiyo kusema kanisa halina roho wa Bwana ndani yake hakuwa na kosa. Hakuwa na kosa. Naomba nikupeleke kitabu ambacho Ellen White wale wadhamini wa maandishi ya Ellen White walikinukuu, ni kwenye kitabu cha Notebook Reflect, ndio maneno hayo yamenukuliwa.
Hawa waandishi wa kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, hawa walioandika hiyo collection ya Matukio ya Siku za Mwisho walinukuu kwenye Notebook Reflect. Tuwe tukaisome, tuangalie inasemaje. Tunaenda hatua kwa hatua, step by step. Step by step. Sitaki kwenda haraka. Sitaki niende haraka. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo litakushangaza wewe mwenyewe. Yaani ukisikia utashangaa. Utaona kitu fulani hapo ambacho wewe mwenyewe kitakushangaza. Wewe mwenyewe kitakushangaza. Hii hatari ipo ndani ya kanisa leo na wengi hawajui. Kwa hivyo watapotea huku wanaona. Yaani hivi. Watapotea huku wanaona. 49, paragrafu ya Naam. Notebook Reflects, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 99. Limeandikwa mwaka 1898. Nimebofya hapo. Haya, tayari. Kaangalia hapo. Sikiliza kwa makini hapa. Anasema hivi: we young men and young women accept the holy trust from the master's hands, will they offer themselves for services and part all the favor of the soul into the work of reforming themselves, that they may labor acceptably for the youth who are well given to pleasure and self-gratification. Anaendelea kusema hivi, because of our artificial civilization, people are sick. They need a physician who can cure them. Those who claim to believe the truth do not possess that power that God would bestow upon them if they really believed and were striving for conformity to his image. The church is in the Laodicean state. The presence of God is not in her midst. If Christ were formed within, the hope of glory, conformity to his image would be seen, and the church trials which separate the members from Christ would disappear. I repeat again, the members from Christ would disappear. The church is in the Laodicean state. The presence of God is not in the midst. Yaani kanisa lipo katika hali ya Laodikia. Roho wa Mungu hayupo katikati yake. Roho wa Mungu hayumo ndani yake. Sasa swali linakuja, kama Roho wa Mungu hayumo ndani yake, yumo nani kama sio shetani? Kwa hiyo tukisema kwamba kanisa la SDA sasa hivi linaongozwa na shetani, tutakuwa tunafanya makosa. Unafikiri mimi nikisema kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato na uongozi wake sasa linaongozwa na usukani wa shetani na kuwa nafanya makosa? Ellen White amezungumza hivyo mwaka 1898. Kauli hiyo ameitoa mwaka wa 1898 ndio ametoa kauli hiyo. Alafu leo uje uniambie kwamba eti kanisa lipo vizuri, kanisa halina shida. Ellen White ametoa kauli hiyo mwaka wa 1898. Lakini pia kuna kauli nyingine ambayo alitoa mwaka wa 1889. Aliandika pia kwamba hatari kwa wale wanaong'ang'ania imani za kule walikotoka. Nataka nikwambie mpendwa, SDA na uongozi wake vimepotoka. Ndio maana kichwa kinasema hivi, Roho wa Mungu hayumo ndani ya uongozi wa kanisa la Wasabato. Na kweli hayumo, ameshaondoka. Nimekupatia uthibitisho hapo. Uongozi wa SDA ulishatapikwa, yani Zamani sana. Imebaki kwa washiriki mmoja mmoja kuchukua maamuzi na kuchukua hatua ya kutoka nje kwenda kufuata watu wanaitwa masalio, kanisa la saa 11. Hebu tuendelee. Anaendelea kusema hivi, ujumbe wa wazi unaokemea na Walaodikia haujapokelewa kabisa. Huu ujumbe wa Laodikia haujapokelewa kabisa na kufanyiwa kazi. Naomba nikupatie ushahidi wa kusomea kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya pili. Hii ni kitabu cha zamani sana, Kutayarisha Njia, kitabu cha zamani sana hiki kitabu. Kutayarisha Njia, toleo lililoandikwa na Copyright C, kimeandikwa mwaka 91 na maandishi ya Ellen White, Tanzania Adventist Press. Hawa ndio wamekichapa. Na hii kampuni ilikuwa iko vizuri zaidi kuliko hii ya leo ya Ufunuo Publishing House. Hiyo kampuni hiyo inaongozwa na majesuiti kutoka Roma. Wamechafua, wamechakachua vitabu vingi vya Mama White. Hii neno Adventist walipolitoa tu ili Adventist, tayari ukawa umeingia umizimu. Nataka nikwambie mambo ni mengi ambayo yameingia SDA na watu hawafahamu. Hey, kila kitu kitawekwa wazi. Lazima yaliyofichika yafichuliwe katika nyakati hizi za mwisho. Kutayarisha Njia sehemu ya pili ukurasa wa 62 paragrafu ya 7. Na ni sura ya 8. Ni sura ya 8. Ninaomba unisikilize kwa makini, unisikilize kwa makini mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Sikiliza. Niliona kuwa ushuhuda wa shahidi wa kweli haujapokelewa na kufuatwa hata nusu yake. Ushuhuda wa shahidi wa kweli haukupokelewa na kufuatwa hata nusu yake. Ushuhuda huu mzito ambao mwisho wa dunia unasimama haukujaliwa kabisa. Ushuhuda huu ni lazima ulete toba ya kweli, na wote wanaopokea kwa kweli watautii na kutakaswa. Kwa hivyo wana matengenezo wa Sabato ambao wametoka SDA. Yaani wana matengenezo ambao ni Waadventista waliotoka kwenye mfumo mpya wa SDA, wanatambua kwamba huu ujumbe wa shahidi wa kweli haujapokelewa hata nusu yake. Kama hujapokelewa hata nusu yake, nafikiri wewe umeshapokelewa hata robo yake. Mpendwa, ni muda wa kuchukua hatua. SDA, ujumbe ule wa Ufunuo 3 unaozungumza na kuweka wazi tabia za kanisa la Laodikia haupendwi, unachukiwa, hauhubiriwi, hautolewi na wachungaji, kwa sababu wanajua wakiuhubiri utaweza kuumbua maovu na makosa yao. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Tuendelee. Na haujafuatwa hata nusu yake. Nimeshakusomea Writing 270 ambayo nimeikoti kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia. Ukisoma pia 3T, yani shuhuda ya 3 ukurasa wa 253 paragrafu ya 2, kuna limezungumzwa jambo hilo hilo pia. 253 paragrafu ya 2 anasema hivi: lakini tunapungukiwa sana na unyenyekevu wa Biblia, uvumilivu, imani, upendo, kujikana, kukesha na roho ya dhabihu. Tunahitaji kukuza utakatifu wa Biblia. Dhambi inatawala miongoni mwa watu wa Mungu. Ujumbe wa wazi unaokemea wa Walaodikia haujapokelewa. Wengi hushikilia mashaka yao na dhambi zao pendwa, wakati wakiwa katika udanganyifu mkubwa sana wa kuongea na kuhisi kama wasiohitaji chochote. Wanadhani ushuhuda wa Roho wa Mungu katika kukemea haujakumbukwa au anasema au kuwamaanisha wao. Watu kama hao wapo katika hitaji kuu la neema ya Mungu na utambuzi wa kiroho ili wapate kugundua mapungufu yao ya maarifa ya kiroho. Nabii anaendelea kusema hivi, wanakosa karibu kila sifa iliyo muhimu kukamilisha tabia ya Kristo.
Hawana maarifa halisi ya kweli ya Biblia ambayo ingepelekea wao kuwa na maisha ya unyenyekevu yanayolandanisha mapenzi yao na mapenzi ya Kristo. Hawaishi kwa kutii matakwa yote ya Mungu. Hawaishi kwa kutii matakwa yote ya Mungu. Hiyo ndiyo sifa ya kanisa la Laodikia, na hiyo ndiyo tabia ya watu wanaojiita ni Waadventista wa Sabato, ndiyo tabia walionayo. Wachungaji, wazee na viongozi, hao ndio viongozi wa kupinga ujumbe. Cha kushangaza ni kwamba watu bado wanasinzia na dhambi zao, hawapendi makemeo, ni wanung'unikaji, hawataki kujichunguza mioyoni mwao. Hiyo ndiyo hatari kubwa iliyopo ndani ya kanisa la SDA. Soma Shuhuda ya 3 ukurasa wa 254 paragrafu ya pili. 254 paragrafu ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: katika maono yangu ya mwisho nilionyeshwa kuwa hata ujumbe huu maalum wa shahidi mwaminifu haujakamilisha mpango wa Mungu. Watu bado wanasinzia katika dhambi zao, wanaendelea kujitangaza wao wenyewe kuwa ni matajiri na wasio na haja ya kitu chochote kile. Wengi huuliza, kwa nini makemeo haya yote yaliyotolewa? Kwa nini ushuhuda unaendelea kushutumu kwa kurudi nyuma na kuona kwa dhambi za kuhuzunisha? Tunapenda ukweli, tunafanikiwa, hatuna haja ya shuhuda hizi. Ndio shida ya SDA sasa hivi. Kauli zao nyingi, tunapenda ukweli, tunafanikiwa, tuna mashule mengi, tuna magorofa, tuna makanisa makubwa, haina shida, baki na hayo makanisa, lakini Roho Mungu hayumo kwenu. Huo ndio ukweli. Tunapenda ukweli, tunafanikiwa, hatuna haja ya shuhuda hizi za onyo na karipio. Lakini hebu wanung'unikaji hao waichunguze mioyo yao na kulinganisha maisha yao na mafundisho ya halisi ya Biblia. Hebu wanyenyekeze roho zao mbele za Mungu. Hebu neema ya Mungu iangaze giza na magamba yatadondoka kutoka kwenye macho yao, na watatambua umaskini wao wa kweli wa kiroho na unyonge. Watahisi umuhimu wa nini? Umuhimu wa kununua dhabihu ambayo ni ya imani safi na upendo, mavazi meupe ambayo ni tabia isiyo na doa iliyosafishwa katika damu ya mkombozi wao mpendwa, na dawa ya macho ambayo ni neema ya Mungu na ambayo itatoa utambuzi wazi wa mambo ya kiroho na kugundua dhambi. Mafanikio haya ni ya thamani zaidi kuliko dhahabu ya Ofiri. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, SDA na uongozi wake ulishaasi, umemfukuza Yesu nje. Wewe Yesu ondoka, hatukutaki humu ndani, ulimfukuza Yesu nje. Nataka nikwambie hautamhitaji tena. Nikusomea maandiko ya nikusomea Utayarisha Njia ikasema, ikatuambia hivi, kulikuwa na makundi mawili hata kipindi cha Ellen White alipokuwa hapa duniani. Mwaka ule 1845 aliona makundi mawili. Kundi moja lilipiga magoti, likampigia magoti Mungu na likasafiri kweli kweli na Bwana wake. Lakini kundi lingine lilipiga magoti na kuendelea kuomba, kumbe lilikuwa linaomba linajibiwa na shetani. Ndio SDA wa leo. Anaendelea kusema hivi, kanisa na viongozi hawataki kupokea masahihisho, ni wapenda dhambi. Na kweli wa viongozi wa SDA wanapenda sana dhambi, uzinzi kwa sana. Ikitokea fursa ya makambi utawaona ni kulala magesti. Haya, tunatoka hapo. Yaani dini yao sijui ni dini gani. Mimi niseme dini yao imekuwa ni kama dini ya Kikatoliki. Sio ni kama ni Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi. Ni hatari sana. Tusome kitabu cha Shuhuda ya 3 ukurasa wa 255 paragrafu ya kwanza. Nimeonyeshwa kuwa sababu kubwa kwa nini watu wa Mungu sasa wanapatikana katika hali ya upofu wa kiroho ni kwamba hawataki kupokea masahihisho. Wengi wamedharau makemeo na maonyo waliopewa. Shahidi mwaminifu analaani hali ya uvuguvugu ya watu wa Mungu, ambaye humpa shetani nguvu kubwa juu yao katika wakati huu wa kungoja na kukesha. Wabinafsi, Wenye kiburi na wapendao dhambi daima wanashambuliwa na mashaka. Shetani ana uwezo wa kupendekeza mashaka na kupanga mpingamizi kwa ushahidi, kwa ushuhuda ulio wazi ambao Mungu hutuma, na wengi hudhani ni wema na dalili ya akili kwao. Wanapoonesha kutokuamini na kuhoji na kubisha, wale wanaotamani kutilia shaka watapata nafasi nyingi. Mungu hakusudii kuondoa mazingira yote yanayoweza kuleta hali ya kutokuamini. Kutoa ushahidi ambao ni lazima uchunguzwe kwa uangalifu na akili nyenyekevu na roho iliyofundishika, na wote wanapaswa kuamua kutokana na uzito wa ushahidi. Kwa hiyo lazima tuamue, lazima muamue kwamba mambo hayo ni kweli ama ni uongo, na ama myafuate ama msiyafuate. Uzima wa milele ni wa thamani isiyo na kikomo na itatugharimu yote tuionayo. Ilionyeshwa kuwa hatuwekei makisio sahihi juu ya mambo ya milele. Kila kitu kinachostahili kumilikiwa, hata katika ulimwengu huu, lazima kipatikane kwa juhudi. Yaani kila kitu ambacho hata katika ulimwengu, kila kitu ili ukipate ama ukimiliki, lazima upambane nacho, lazima upambane ukipata, na wakati mwingine kwa kafara yenye uchungu zaidi. Na hii inafanya ili kupata hazina inayoharibika tu. Je, hatutakuwa tayari kuvumilia mizozo na taabu na kufanya bidii na kujitolea sana ili kupata hazina ambayo ina thamani isiyo na kikomo na maisha yenye kipimo sawa na kile cha umilele? Je, mbingu itatugharimu mno? Imani na upendo ni hazina za dhahabu, vitu ambavyo vinakosekana sana miongoni mwa watu wa Mungu. Imeonyeshwa kuwa kutokuwa na imani na shuhuda zenye maonyo, zenye kutia moyo au kukemea kuna zima roho kutoka kwa watu wa Mungu. Kutokuamini kuna wafunga macho ili wasitambue hali yao halisi. Shahidi mwaminifu anaelezea upofu wao hivi: nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka, maskini na kipofu na uchi. Imani katika Kristo ajaye upesi hivi karibuni inafifia. Bwana wangu anakawia. Haisemwi tu kimoyomoyo, bali inaonyeshwa kwa maneno na kukusudiwa hasa kwenye vitendo. Ujinga katika wakati huu wa kukesha unaziba hisia za watu wa Mungu kuhusiana na ishara za nyakati. Uovu wa kutisha unaoongezeka unaalika kazi kubwa na ushuhuda ulio hai ili kuibana dhambi ibaki nje ya kanisa. Imani imekuwa ikipungua kwa kiwango cha kutisha, na ni kwa njia tu ya kuifanyia mazoezi ambapo inaweza kuongezeka. Kwa hiyo wapendwa, ukweli ni kwamba lazima tuamke. Ni muda wa kuamka. Muda wetu ni mchache sana wa kuishi hapa duniani. Lazima tujue kwamba tunadaiwa mambo mengi ya kufanya ili kwamba tuweze kukubaliwa na mbingu kama mawakili bora, kama mawakili bora, kama mawakili bora. Naomba niendelee kidogo hapo. Anasema hivi, baadhi ya vijana huanza tu wakiwa hawana hisia halisi ya tabia iliyoinuliwa ya kazi. Hawana ufukara, hawana magumu au mizozo mikubwa ya kukutana nayo ambayo ingehitaji matumizi ya imani. Hawakuzi hali ya kujikana nafsi kwa vitendo na kuthamini roho ya kujitolea. Wengine wanajivuna na kuinuliwa, hawana mzigo wote wa kazi ya juu yao. Shahidi mwaminifu anazungumza na wahudumu hawa akisema, uwe na bidii ukatubu. Baadhi yao wameinuliwa sana kwa majivuno kiasi kwamba wamekuwa kikwazo na laana kwa kazi ya thamani ya Mungu. Anasema hawana ushawishi unaookoa kwa wengine. Watu hawa wanahitaji kuongolewa kikamilifu kwa Mungu mwenyewe na kutakaswa na ukweli unaowasilishwa kwa wengine. Shuhuda ya 3 ukurasa wa 256 paragrafu ya 2. Tamani nikwambie mpendwa kwamba kanisa sasa limebadilika sana, limepoa sana na limepoa sana. Lazima tufanye matengenezo. Unafikiri kwenda mbinguni ni kitu kidogo? Kwenda mbinguni lazima tujitoe kafara. Kwenda mbinguni lazima tujitoe mioyo yetu. Kwenda mbinguni lazima tujitoe maisha yetu. Ili kwamba kuiona mbingu lazima tufanye kila njia tuweze kufanya matengenezo. Maana mbingu ni ya waliotengeneza hapa duniani. Mbingu ni ya waliotengeneza hapa duniani. Naomba pia nikusomee katika kitabu kile cha anasema hivi, nikitaisha njia Sehemu ya pili sura ya 8, ujumbe wa Kristo kwa kanisa la Masalio ni ukurasa wa 59. Ujumbe wa Laodikia ni walawama ya kutisha. Hata hivyo ni ujumbe kwa upendo. Ni mwito wa upendo kutoka kwa mpendaji mkuu. Iwapo tutashikilia shauri la shahidi wa kweli na kufungua mlango wa moyoni ili Kristo kwa njia ya mjumbe wake Roho Mtakatifu apate kuingia, tutapokea nguvu kutoka juu kushinda kila jaribu la kufurahisha, bahati mbaya ya kukaa pamoja na Kristo katika kiti chake cha enzi. Ni kwa njia ya Roho, kwa kuwa Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu akipokelewa moyoni kwa imani ndio mwanzo wa maisha ya milele. Na yatafakari kwa njia ya maombi maelezo yanayofuatwa kutoka kwa maandiko ya mjumbe wa Mungu. Anasema onyo kwa kanisa la mwisho lapaswa kulitangazwa kwa watu wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga mkali ukatao kuwili. Shauri la shahidi wa kweli haliwawakilishi wale ambao ni vuguvugu kwamba wana hali isiyo na tumaini. Bado kuna nafasi kuokoa hali zao za ujumbe kwa Laodikia. Umejawa na maneno ya kutia moyo, lazima uende kwa makanisa yote. Je, tunatii bidii zote ili kila kanisa lipate kuonywa? Ni nia gani ujumbe wa shahidi wa kweli itakayokuwa kwa Walaodikia? Hakuna udanganyifu. Ujumbe huu lazima uchukuliwe na watumishi wa Mungu kwa kanisa lililo na uvuguvugu. Je, umechukuliwa leo? Je, unahubiriwa leo? Na kama hahubiriwi, je, tufanyeje? Yaani ukiona ujumbe huu hauhubiriwi kanisani kwako, toka, na huwezi ukahubiriwa ujumbe huu kwa sababu ni mkali. Ya upasa uwaamshe watu wake kutoka kwa usalama wa udanganyifu wao wenye hatari, kwa kuhusiana na kusimama kwao kwa kweli mbele za Mungu. Ushuhuda huu ukipokelewa utaamsha kutenda na kuongoza kwenye unyenyekevu wa nafsi na uungamaji wa dhambi. Hatari kubwa ya binadamu ni kujidanganya mwenyewe. Tumaini tu kwa Walaodikia ni ufahamu wa jinsi wanavyosimama mbele za Mungu, kuijua hali na ugonjwa wao, si baridi wala moto. Wanayo hali ya katikati na kwa wakati huo huo wakijidanganya kuwa hawana haja ya chochote. Niseme nini kuwaamsha watu wa Mungu waliosalia? Nilionyesha kuwa mambo ya kutisha yako mbele yetu. Shetani na malaika zake wake wanaleta nguvu zao zote juu ya watu wa Mungu. Anajua kuwa watu wa Mungu wataendelea kulala ikiwa ana haki ya kuwapata, na uharibifu wao utakuwa wa hakika. Kwa nini kanisa la Masalio haliko tayari kutoa ujumbe wa malaika watatu kwa uwezo mkuu katika saa hii ya mwisho wa historia ya dunia hii? Ni kwa sababu limeshindwa kupokea ujumbe wa malaika watatu kama ambavyo walipewa. Wameshindwa kupokea ujumbe wa Mungu kwa masalio ama kwa Laodikia ambao walikuwa wanajiita ndio masalio, kumbe ni masalio wa uongo, kumbe ni kiti cha enzi cha shetani, kumbe ni sinagogi la shetani. Kwa hiyo hawawezi kutangaza ujumbe huu wa Laodikia, kwa sababu ujumbe wa Laodikia ni ujumbe ambao unakata kuwili, unakemea dhambi, unaikataa dhambi, unaifanya dhambi iwe ni kitu cha kuchukiza ndani ya kanisa, unaikemea dhambi na kuisema kwa jina lake, ili watu waweze kufanya matengenezo kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Kwa hiyo mpendwa, lazima tujue kwamba mambo haya tunatakiwa tuyafuate. Tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Ewe Msabato, ewe mlokole, na kupatia ushauri. Soma kitabu cha maandiko ya awali kurasa wa 261 paragrafu ya kwanza inasema, Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Kabla ya mapigo kumwagwa, watendakazi na watu wataitwa kutoka katika makanisa yaliyoanguka na kuacha ukweli, nao watauchukua ukweli. Shetani analijua jambo hilo, na kabla ya kilio kikuu cha malaika hiyo watatu kutolewa, ataamsha misisimuko katika jamii hizo za kidini, ili waliomo katika makundi ya dini wafahamu kama Mungu bado anafanya kazi pamoja nao, kumbe alishatoka. Kwa hiyo mpendwa, sio muda wa kung'ang'ana na udhehebu na udini, ni muda wa kuchomoka kama ndege, kujitenga na makanisa yaliyoacha ukweli na kupotoka. Lakini pia Ufunuo 14 nasema hivi, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, kwa maana huo uovu wake na matendo yake imefika hata mbinguni, na Bwana ameyaona maovu yake. Lakini pia kitabu cha Wakorinto kinasema hivi, Wakorinto wa pili sura ya 6 ukianzia pale 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa maana kuna urafiki gani kati ya nuru na giza?
Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake na wala msipokee mapigo yake. Na kusomea Wakorinto wa pili 6 fungu la 14, msifungiwe nira pamoja na pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Hakuna urafiki. Kuna urafiki kati ya haki na uongo? Hakuna urafiki. Kuna urafiki kati ya shetani na Yesu? Urafiki hapo haupo. Tufanyeje? Maandiko yanasema hivi, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Ili uwe mwana wa Mungu lazima ukubali kujitenga. Wana matengenezo wote watatoka kwenye makanisa yaliyoacha ukweli, hasa katika makanisa ya KSDA na kanisa Katoliki na makanisa yote ambayo yanajidai kwamba ni ya Kikristo, kumbe ni makanisa kwa jina tu. Bwana akubariki sana. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Kabla ya ombi, nataka nikushauri kitu kimoja, usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Tukutane sehemu ya pili. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu. Asante kwa sababu umetawala katika kipindi hiki, endelea kwa pamoja nasi pia. Wakati ambapo mtazamaji alikuwa akifuatia masomo haya, Bwana endelea kumfanya azidi kufuatilia zaidi na zaidi, kwamba aweze kupata masomo mengi yakaweze kumweka huru, kujitenga na makanisa yaliyoacha ukweli na kuasi na kupotoka, ili kwamba akawe salama, ili kwamba akawe mtoto wako wa kiume ama wa kike. Pamoja na hiyo pia, Baba wa mbinguni, endelea kututakasa. Utakaso ni zoezi endelevu ambalo utakamilika mpaka utakapokuja mara ya pili. Tusafishe na kututakasa ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali Agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.